Anjina ni ya kunyolwa, anjina ni ya kumafulwa, nachiwa vyombo wenyewe wako ndani. Na yote haya mdeka.
Alhamdulillah. Nashiba mie. Mume wangu. Hebu niletee bwana. Ah. Masaa yote kama ilikuwa niko na dukani kununua.
Kawajipenda naye.
Sasa alikuwa nijifanyeje? Hebu mie.
Yaani hivi nyinyi huko kunifanya mwenda wazimu nini? Si mume wangu mimi nilikwambia huyu simtaki huko kijijini.
Kwa nini? Kwani shida iko wapi?
Sasa hebu ona, miji miwani, miji saa, saizi na amshiba maliza nkuja
Shika bwana.
Sasa mmeelewana, amesema wewe utosha sasa jioni hapa.
nibwagia vyombo kule. Amelewa na mwezi nane ankuja akanibwagia vyombo hivi. Saizi huyo ajimeka yuenda wapi?
Sasa si zuma lako.
Hakuna klabu huku, huyu kama wa klabu mregeshe huko town huko. Huko kijijini.
Lakini wife zile si zuma lako.
Shika, mimi nilikwambia simtaki huyu. Nakwambia huyu mtu simtaki wana wangu. Mambo zaiga sasa. Akaza sasa na mbele vyombo za sio vyombo hivi.
Wewe kwani si maelewano yenu ama vipi? Mbona sikuelewi?
Maelewano ya nini? Naoshe hivi vyombo hapa.
Mbali na hali yako.
Naoshe vyombo. Asiniletee mambo yake. Naoshe hivyo. La sivyo mimi nitahama hapa.
Vyombo hivi.
Mwachie mji, si wataka mji yeye. Ukatoa watu wakwenda maklabu huko, saa hizi saa wewe mtu mzima nini?
Wewe mtu mzima osha hivi vyombo. Nani osha vyombo?
Kwenda zako huko.
Nani osha vyombo?
Osha vyombo hapa, usisumbue.
Lakini mbona tuanze kubadilika? Sio kwa nzuri wewe.
Kubadilika na nini mume wangu? Ah?
Sasa wewe sema na maelewano na mke wako.
Osheni vyombo hapo na wewe mwenyewe.
Hapa ni kwangu kwani?
Umesema umeelewana naye kwa saa ataosha wewe utosha jioni. Sasa mbona
Hakuna kuelewana kwani hapa kwani kwa chama hichi tuelewana kupeana pesa. Naje oshe vyombo vyake hapa. Hebu nipe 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 nipe. Mimi nioshe vyombo tena ninavaa hivi na rangi ya mdomo ushafanya hii. Baada nende nikatate pale nikae nitulie mwana nipa vyombo vyenu nioshe vyombo. Na wazimu wewe na mke.
ah! Beka wanawake wawili hali ni hii. Hata si yule ilimpata wapi mimi kwa wanawake wawili mimi. Yaani hakuna hata mwenye afadhali walai. Kuna faida gani mimi nimeoa wanawake wawili lakini hakuna faida yoyote? Sasa wa nini hao wanawake sasa?
Nafasi ndo kama hii sasa. Acha nikajiingize niwe watatu. Wake nao wawili lakini hawamsaidii. Maskini.
Ndio jambo.
Si jambo mambo.
Mimi niko poa.
Mbona osha vyombo?
Mitihani tu ya maisha tano.
Leta nikusaidie. Mimi niko hapa kwa ajili yako.
Eh?
Acha nikusaidie. Mimi niko hapa kwa ajili yako.
Kweli?
Ah, wateseka na mimi niko hapa.
Kweli?
Kwanza phone niongeze watatu.
Ha?
Eh?
Na uhakika?
Ah?
Unajua ngoja, unajua ukija kuona hapa tutaleta vurugu hapa. Unajua mimi
Ah, we hamna shida, acha nikusaidie. Shike hivi.
uko serious kabisa.
Wateseka na mimi niko hapa kwa ajili yako. Mbona?
Uko tayari mimi kuoa?
Niko tayari.
Tayari
Hata kama sasa hivi.
kweli?
Ah.
Sasa sikiza. Fanya hivi. Kwa nini mimi sikuoe kwa haraka haraka? Kwa sababu kiukweli kabisa mimi napata shida. Hebu angalia mateso ambayo mimi napata. Niko na wanawake wengi na hawana faida yoyote kwangu. Kwa nini mimi sikuoe hata kama ni leo?
Ni sawa, mimi nipo ndani.
Kweli?
Niko tayari.
Sasa wazazi wako wapi?
Wazazi wako nyumbani?
Wewe unaishi pale nyuma?
Mhm.
Kwa hivyo mimi naweza kutuma watu sasa hivi wakaja kwa wazazi.
Ndio.
Kweli?
Kabisa.
Alhamdulillah wallahi. Nilikuwa natamani ili zari litakuja lini, haki ya Mungu. Kwa sababu wao wanawake wangu mimi
Kaka.
niambia.
Poa.
Sasa hivi mimi nataka nimuoe. Ongeze mke wa tatu. Wallahi. Sasa fanya hivi.
Wale wawili wakupeleka mbio.
Wajua dawa moto moto. Unaona wale kama mke wa bibi wengine wale watatulia. Kwa sababu mimi sasa sina amani, bangalia naosha mwenyewe vyombo, si mimi mtu kama mimi naosha vyombo.
Angalia pesa ya maana hii, mbegu hiyo ambayo hakuna kabisa hapa kwetu. Ulishawahi kuona mbegu kama hii? Sasa sikiza, ongea na mama leo, wapigie wajomba waje. Wapigie wajomba waje, peleke mahari. Yaani tika leo leo tayari nini maliza maisha. Sawa, ongea na bibi mkubwa sasa hivi.
Haya, mimi niko ndani.
Sasa mama ni hivi.
Ndio.
Mimi sasa hii acha nikuongee na mzee ili ni watu waje kwenu kesho tayari tufunge ndoa.
Sawa, haina shida. Mimi mbona niko tayari.
Ngoja kidogo.
Sawa.